Wengi wananikasirikia, huyu mtu mimi nauliza nyinyi watu wa Kipkorgot, mimi nikiomba kura 2012 ya kwanza, mlisikia sikuwa na pesa? Mlisikia nikiomba mtu mafuta? Sasa mimi naona watu wengine wanataka kunisomea hapa ati oh, sijui ya huyu mtu anatoa pesa, sijui anatembea na ndege kubwa, sijui anatembea na nini. Kwani hii ndege ilitengenezwa nani atembee naye? Kuna watu waliandikiwa hiyo ndege watembee naye? So tafadhali tuheshimiane. Hii serikali ya William Ruto na Riggy G, hii serikali tulipata kwa njia ya Mwenyezi Mungu. Na hiyo, na hao viongozi wetu tunawaheshimu sana. Unajua jana niliona wajumbe wengi wamesanyana huko Kesses. Wanasema, oh, kuna mtu anakoroga hapa, kuna mtu anafanya nini, sijui kuna mtu pale. Sasa ukienda useme ati huyu Oscar Sudi asizunguke, akae kwa constituency yake. Na saa hiyo unaongea uko kwa constituency ya mwingine, na mko 30, hata sio mtu mmoja, 30 MPs. Na mnasema huyu mtu akae. Sasa sio ni kujicontradict ama namna gani? Mimi nataka niambie hao wajumbe walikuwa hapo jana pamoja na wenye walikuwa nao wote pale, bila kutembea katika taifa la Kenya, hatungekuwa na serikali. Wote wao wenye walikuwa pale Kesses jana walikuwa wanatumia helicopter tukiwa opposition, na walizunguka Kenya mzima, ndio watu wengine wakajulikana, wakazungushwa Kenya mzima mpaka leo wako na hiyo vyeo wako naye. So please, mimi nataka niwaombe, kama wewe hutaki kuzunguka, kaa nyumbani kwako. Na mimi kukuja Kipkorgot hapa leo niliitwa, sijajilete. Mlisikia nilikuja nikagonga mlango nikasema nikuja Kipkorgot. Si nyinyi ndio mlikuja mkanitafuta mkasema utuchangie. So mimi nataka niambie hawa watu, tafuteni mtu mwingine kwanza wa kutisha. Mimi nilipita vitisho kitambo.